Afisa mradi kutoka shirika la Search for Common Ground. Ya sisi kama shirika tuliona ni nafasi njema kabisa na sisi kuweza kushiriki katika siku hii ya leo ya kuadhimisha siku ya Mto Mara. Kama tunavyofahamu, Mto Mara ni mojawapo ya rasilimali katika mkoa wetu wa Mara, lakini pia mto huu umepita mpaka nchi ya Kenya. Hivyo katika masherehe hizi kuna nchi mbili zinashirikiana katika utunzaji wa bonde la Mto Mara. Kwa sisi kama shirika na ambavyo Search for Common Ground tunafanya kazi katika maeneo ambayo yanazunguka mgodi, tunaona pia ni nafasi mojawapo ya sisi kuja kushiriki pia kujielezea kazi ambazo tunafanya, lakini sambamba na hilo pia kuna elimu mbalimbali ambazo tunazitoa ikiwemo kutunza mazingira. Kwa mfano leo katika maadhimisho haya sherehe hii, moto wetu unasema tunza mazingira kwa amani endelevu. Kwa maana yetu tukimaanisha kwamba tunza bonde la Mto Mara kwa amani endelevu. Kwa tukaona ni nafasi moja pia kushiriki tuongee na wananchi, tuweze kuwaelimisha wananchi kwamba Mto Mara ni rasilimali, hiyo rasilimali inabidi itunzwe ili iweze kuwa nafasi. Kupitia Mto Mara watu wanaweza kufanya shughuli za kiuchumi, lakini pia kupitia Mto Mara wanaweza kufanya shughuli mbalimbali zinazosaidia katika maisha yao. Kwa tukaona ni nafasi njema kabisa tuweze kushiriki ili tuweze kuona kwamba tunaweza tukachangia vipi watu waweze kuelewa na umuhimu wa kuweza kutunza bonde hili kwa manufaa ya nchi zote hizi mbili. Sasa hivi tunafanya kazi upande wa Mara, tunafanya kazi katika takriban vijiji 50. Kwanza tuko Tegereza. Kijiji ni kijiji ambacho kuna wachimbaji wadogo mbalimbali ambao wanafanya kazi, lakini pia shughuli zao tunajua kabisa zinaongeza nafasi kujiinua katika kiuchumi, lakini pia shughuli zao zinaweza kupelekea uchafuzi wa mazingira ikiwemo bonde la Mto Mara. Kwa hiyo tukaangalia kwamba tulifanya mkutano wa hadhara, lakini pia tumeweza halmashauri ya Tarime ambaye alikuja kushiriki, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kujaribu kuelimisha wachimbaji hao wadogo waweze kuangalia shughuli zao wanazifanya, basi waweke utaratibu mzuri wa kuweza kuangalia namna gani mazingira wanayatunza ili mto huu usikae baadaye ukaja kuleta, kwa sababu mto watu wanaotegemea kwenye shughuli za uvuvi. Sasa mto kama utaharibika au mto ukichafuliwa, hizi shughuli za uvuvi manake zitakuwa zimeondoka, pia watu watakosa maeneo ya kupata shughuli za kiuchumi.
Ni tofauti ipi iliyopo mpaka sasa baada ya kuanza kutoa hiyo elimu?
Ya mpaka sasa tofauti ambayo tumeona kwanza viongozi wa serikali husika, amini serikali za vijiji katika vijiji ambavyo katika vijiji tumepita, lakini pia na wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wameweza kuelewa kwamba umuhimu wa kutunza mazingira ni kitu kizuri. Kwa hiyo kutunza mazingira ni kitu cha muhimu sana katika jamii, kwa sababu kuna kauli inasema kutunza mazingira, mazingira yakiwa mazuri basi na wewe utaweza kuishi vizuri. Lakini pia sisi kama Search for tunasema kwamba tunza mazingira kwa amani. Kama mazingira yataharibika hauwezi kuwa na amani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi wamekuwa na mwitikio mzuri na hii ni sehemu moja hapo tumeweza, lakini pia tutaendelea na vijiji vile vingine ambavyo bado tulikuwa hatujafika tuweze kufikisha elimu hii.
Nini sasa wito wako kwa wananchi pamoja na jamii kwa ujumla?
Ya, wito wangu ni kwamba mazingira ni kitu chetu sote. Bonde la Mto Mara ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Mara, lakini pia Tanzania kwa ujumla, lakini pia hata Kenya. Kwa hiyo wananchi wawe katika nafasi kubwa sana ya kuweza kuangalia kwamba wanaweza kufanya kazi zao za shughuli za kiuchumi pasipo kusahau dhana au azma kubwa ya swala la utunzaji wa mazingira.